Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So leo nataka tuongelee kuhusu Zuchu. Zuchu, Zuchu, Zuchu. So Zuchu was born in Zanzibar. Alizaliwa Zanzibar, yule mtoto wa Kitanga, wa Kizanzibari yule. Ndo maana akamchanganya Diamond. So Diamond Platnumz na Zuchu walikuja wakapendana 2021, 2021 I guess, 2021, 2020 hapo ndo walikuja wakapendana officially, wakakuwa bibi na bwana. Yeah. Before hapo Zuchu kalikuwa kanasomea, sijui ilikuwa ni Kenya ama ni wapi. Yeah. So kalikuwa kadogo hata tangu mwanzo, wakati yenye Diamond alikuwa anatoa ngoma na Khadija Kopa, she was very young, yeah. Yeah, so Zuchu amelelewa outside country mostly, that's why she knows English. Alafu sasa akakuja Kenya, akakuja Tanzania ndo akasainiwa kwa lebo ya Wasafi, yeah. So hapa kuna sababu zenye Diamond alimchagua Zuchu. Na hata Diamond mwenyewe alijifunguka akasema kwa nini anampenda Zuchu. Kitu cha kwanza, Zuchu she is petite, yeah. Being petite, she's clean, anajua kujiosha. Hata ukisikiza kwa ngoma yake hii mpya anasema kama wewe mzuri kweli ungejua kujisafisha chini, ushaona? So kumaanisha Zuchu kanajua kuosha huko chini. Then kitu ingine ni kwamba Zuchu ni flexible, anaweza bebeka, anaweza kunjika, whatever. Men do understand what I'm talking about. Yeah. Kitu kingine eti Zuchu ako na talent, alafu Zuchu ako na pesa zake. Unajua kitu chenye wanaume wengi tuna avoid ni kukua na mzigo. Unaona, having a girl who does nothing is quite a problem. Kwa sababu imagine huyo mtu anakutegemea kila kitu, kila kitu anakutegemea. So inakuwa ngumu hata wewe kumchukua hata kama unampenda. So Zuchu ako na pesa zake, anapiga mawimbo, anatoa ngoma, ni tajiri. Zuchu ni tajiri, Diamond ni tajiri. So mapenzi ni ya kitajiri pale. Hakuna kuchunana, unaona? Yeah. Kitu cha pili, kitu kingine, Zuchu ni msanii wa Diamond. So at least uko na msanii na wewe msanii ni babe wako, ushaona? You make money instead of kuchuma. Yeah, wewe sasa ndo una make money. So Diamond ako, I can call Diamond clever. Yani ametumia akili yake to maximum capacity. You at the end of the story is that there must be benefit of dating, yeah. Hatuwezi kuwa tuna date tu for the sake of sex, for the sake of whatever, no. Beside the pleasure, kuna kuanga na another benefit ambayo mtu anapata kwa hii dating. So Zuchu anapata benefit, at least anatoa makolabo na Diamond. Hata nadhani yeye ndo msanii mwenye ametoa kolabo nyingi sana na Diamond Platnumz. Yeah. So that's all about Zuchu. Ametoa ngoma nyingi but moja tu ndio imefanikiwa kufika 100 million views na ni Kwikwi. Yeah. Zuchu pia ametoa kolabo na wasanii wengine wengi kama Jux, Only You, Only You, hiyo ni Mbosso. Kuna ile ingine ile sijui inaitwa Kiss ama inaitwaje, I don't know. Yeah. Yeah, ametoa na Mbosso, Jux, Diamond Platnumz, Rayvanny, wengine wengi, yeah. Let's say wengine wengi. Let's summarize this. Yeah. So what do you want to talk about Zuchu? Tunataka tuongelee Zuchu in terms of kwa nini kuna wasanii wenye amewanyima kolabo ama haruhusiwi na Diamond kutoa kolabo nao. Wa kwanza ni Marioo. Wa pili ni Jay once again. Ushaona? Yeah. So why do you think that Zuchu haruhusiwi kutoa kolabo na Jay Melody na Marioo? So kaa na mimi kitako nikuelezee kwa nini. So Marioo na Diamond ni kama wanashare nyota moja ukiwachunguza. Juu wanafanana, alafu their trending method ni almost the same. Nyimbo zao zinakuja zinakaa, hazipendwi, zinakuja zinakaa kaa, then after sometimes zinakuja zinapendwa all of a sudden. Then after 1 month, 2 months zinaacha, zinaisha taste, zinapotea. So that's the trend between Marioo and Diamond. So nyota zao ni kama wanashine. Ndio maana wameshindwa kuibiana nyota hao wawili. Ushaona? Yeah. So Zuchu akitoa ngoma na Marioo, obvious Marioo atamuosha. Nyote mnajua Marioo ni nani bana. Mimi hata sina haja ya kushout sana about Marioo. You all know that what Marioo is capable of doing. Marioo anaweza Unaweza mshirikisha kwa ngoma akakuosha na akakufunika kabisa. So Zuchu hawezi furahia kitu kama hicho. Pia itaonyesha Wasafi wako chini kimziki. Aya, Jay once again naye alishatoa ngoma na Diamond Platnumz, unaona, akafunikwa kule, wenyewe wanasema aliibua nyota, sijui. Sina ushahidi na sitaki ushahidi pia. Yeah. So what I can say ni eti Zuchu hawezi chukua Jay Melody pia kwa sababu Jay Melody pia ni mbaya kwa kutunga. Jay Melody naye si wa kuchezea ile. Mwanzo mapenzi mapenzi hata umuingize kwa mapiano. Lakini kwa mapenzi mapenzi Jay Melody anatoa maneno, yani Jay Melody is so romantic. Yeah. So ukiangalia wasanii wawili wanaweza osha sana Diamond Platnumz na Rich Mavoko. Ah, not Rich Mavoko, na Zuchu. So ndio maana wanajichunga sana na wao. Mwingine ni Mavoko ambaye walimpoteza, maskini wa Mungu, but I hope atarudi siku moja. Mavoko naye alikuwa mbaya akishikana na Darasa. Kama hata Darasa pia Zuchu hawezi kubali kumpatia collab ovyo ovyo. Juu Darasa naye ni kifaa chengine, ni kama Mbosso tu. Ushaona? So about Zuchu is that Zuchu anaangalia msanii mwenye anatoa collab naye, alafu angalia kama hausikii, yani sijui nitakuelezeaje. Like uko mtundu mtundu hivi. How do you call mtundu? Like naughty, yeah. Kama Whozu, unaona attention, alipo ile attention. Mungu naomba unisamehe kwa hili kosa. Huyu ngite nimevumilia nishachoka. Ushaona? Like Zuchu anapenda vitu hivi ama matusi matusi hivi, hivyo ndo vitu unafaa kumshirikisha Zuchu. Yeah, but ukiimba machua pia anakunyima collab. Yeah, so that's all about Zuchu. Sahii anaelekea, ametoa ngoma mpya inaitwa I Love You juzi. Pia akatoa Inama na Diamond Platnumz, the official video. Wale wale video walitunyima, wakasema watoi wale wale video. And so on. D-Voice naye huko ametoa ngoma na Diamond Platnumz huko. Mnaweza enda kuicheki huko. Yeah. So guys, nawapenda sana. Thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto on TikTok, on Instagram, on YouTube, Bad Boy Boss Mtoto. Yeah. Kwaherini, tukutane kwa next video. Si Mungu awabariki sana guys. Goodbye.